Murembe. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, the Deputy President, the Prime Cabinet Secretary, the Speaker, my colleague, the Honorable Oparanya, the Governor, members of Parliament here present, distinguished guests, wakulima wenzangu, fellow Kenyans. Your Excellency, today marks a very special day for me personally, and I want to thank God for it, and I want to thank you for it. I was only sworn in as a cabinet secretary 2 days ago. This is my first event. Hiyo ndio yangu ya kwanza. Na Your Excellency, it's a great honor that the first event is one of giving farmers money. Sio ni Mungu amekujalia. Kwa hivyo, I want to thank you, sir, for this privilege that you have given for me to be here and to serve in your government as your Agriculture and Livestock Cabinet Secretary. Your Excellency, the farming business is the most important business in this country. It is both an end in itself and a means to an end. Kwa sababu all the farmers who are here, they enjoy farming. Si mnapenda ukulima? They enjoy farming, but through farming, they also give us food and they fuel the economy of your government. I therefore want to take this opportunity to thank the millions and millions of people who are in the agricultural business, who are in the livestock business, and who keep our economy running. Your Excellency, over 8 million people benefit both here and the other counties that grow sugar. They benefit from the activity of growing sugar. The more we support them, the more stable the Kenya government becomes, the more stable your administration becomes. Therefore, Your Excellency, you have tasked me with the responsibility of stability in the agricultural sector. And I can tell these farmers that the one thing that we are going to be bent on is making farming profitable again. Ni lazima turudishe pesa kwa mwananchi ndio nchi yote ipate chakula na tuweze value adding na mambo ile yote umeniambia tu ifanywe katika wizara ya Agriculture and Livestock. Your Excellency, in order for me to succeed, I will no doubt rely on your experience also. In addition to being my boss, your experience in agriculture is going to be valuable towards achieving the many, many tasks that we have set for ourselves in our area. Your Excellency, revival of agriculture is revival of people's lives. Leo hii, Mheshimiwa Rais, there is a lady here because of what you are going to do, because of the money you are going to give, because of the bonus you are going to give. There is a lady in Mumias who is going to buy a new dress. Kuna mama atanunua nguo mpya leo na afurahishe mzee kwa sababu ya hiyo nguo yake. Hata wiki kuna mwingine atanunua. Kuna mama leo hii atalipa school fees kwa sababu ya vile umefanya. Kuna mzee leo hii atanunulia kijana nguo kwa sababu ya vile tutafanya. Your Excellency, leo hii kuna mzee ambaye ataingia pahali ya kujiburudisha na apigwe kamoja. Na hiyo sio mbaya, si ndio? Ni kabuza, sio mingi mzee, lakini kadogo kale ka mzee atafurahia leo hii kwa sababu ya vile tutafanya. So, Your Excellency, agriculture revival will impact on the lives of all our people. And I want to pledge to you today that my mission and that of my ministry will be to support you in your effort to make Kenya a vibrant nation through what we can do in agriculture. Without speaking too much, sir, the sugar bill you have already finished with. Regulations are in our offices. And I know, even speaking before I arrive at the office, that our people are already working on it. And in the next 1 month, we should be able to deliver the regulations to Parliament so that my brother, the Honorable Speaker, can also pick it up and deal with it in Parliament. Your Excellency, the investments the government has made in fertilizers are already bearing fruit. The amount of sugar we are going to import now is a lot less than we were going to because of what the fertilizer input has done to these farmers. This year, we are going to produce some 800,000 metric tons. Our requirement is about 1.1 million metric tons for the country. So we are going to reduce and save foreign exchange through the actions that you have taken in terms of supply of fertilizers. And you have just told me, as we were walking around, to ensure that the farmers in this region who receive 700,000 bags of fertilizer can receive more than a million bags so that they can even infuse more activity in agriculture. Yangu ya mwisho kabisa is to appeal to our farmers. Sisi katika Wizara ya Agriculture na Livestock tutafanya everything possible to make your life easier. Our job is to make you a profitable farmer. My only request to you, tufanye hii kazi pamoja. Nyinyi mfanye pande yenu, muingie ukulima. Sana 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 the young generation, the young people. Tuingie ukulima, we help our parents and we take over farming. If we do that, nyinyi mkiingilia ukulima pande yenu na sisi tuingilie kazi yetu katika wizara, tukisaidiwa na rais, all is possible in God's name. Asanteni sana. Na hayo machache narudishia kiti Bwana Governor kwa sababu hapa ni kwake. Asanteni sana.
Wapi makofi ya waziri wa kilimo? Asante sana Mheshimiwa Kagwe, naona umeanza kazi sawa sawa. Sasa ningependa kumkaribisha gavana jirani ambaye anajulikana kama Ken Lusaka Magelo. Mheshimiwa Lusaka, karibu sana.
Basi asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Naibu wa Rais, Spika wetu, Cabinet Secretary na wakulima, hamjambo. Unajua ukienda kwa jirani usemi mambo mengi. Mheshimiwa Rais, mimi ni kushukuru kwa kazi ambayo umekuja kutufanyia sisi wakati huu leo, kwa sababu factory hii ya Mumias kuna wakulima wa kutoka Bumula, Bungoma ambao pia wanaleta miwa yao hapa. So I have a great stake in what is happening here, and I really want to thank you for this unprecedented move that you have done in the sugar sector. Pia nikukushukuru kwa sababu tunajua Mumias ikifaulu, next tunakuja Nzoia ili to fix Nzoia pia. Mumias na Nzoia zikifaulu, we can assure you that the economy of this region ita grow, na hawa watu tutasimama na wewe bila shaka. Na wale ambao wamekuwa Thomas, saa zingine nashindwa kama Thomas anazaliwa upande huu, doubting Thomases, wameanza kuona sasa Mheshimiwa Rais ameanza kazi yake ya development vile alikuwa ameagiza. Tuko na yeye wiki mzima na tunajua kwamba by the time he goes mambo haitakuwa the same, mambo itakuwa imebadilika. Kwa hivyo ukimaliza kuja Bungoma, mimi nimeleta salamu za Bungoma na kuungana na nyinyi, kwa sababu hata sisi tukitaka kufurahia kidogo tunakuja hapo Mumias, it's less than 20 minutes kufika hapa. Kwa hivyo nikushukuru na nimefurahi kusikia pia regulations za Sugar Act zitakuwa tayari. Those are also going to support the sugar industry, and I'm sure the sugar industry is going to be revived the way coffee, tea na vitu zingine zimefanya kazi katika Jamhuri ya Kenya. Pongezi sana Mheshimiwa Rais, sisi tuko na wewe and we can assure you we shall support you in this region. May God bless you.